Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mei 14, 2023, moja kati ya matukio yaliyojiri mkoani Songwe ni mnada wa pili wa uuzaji wa ufuta kwa njia ya stakabadhi ghalani uliofanyika katika kata ya Chang'ombe wilayani Songwe mkoani humo, ambapo timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na baadhi ya wakulima, wameeleza namna gani mfumo huo umekuwa na tija kwao.
Kwa jina naitwa Richard William Maenge, ni mkulima katika kijiji cha Chang'ombe, kata ya Chang'ombe, wilaya ya Songwe. Mnada huu umeenda vizuri kutokana na jinsi ya makampuni yalivyokuja, yametoa bei nzuri ambayo ni 3330 ambayo yameshinda mnada ule wa kwanza katika uzinduzi uliofanyika pale Kanga. Kwa hiyo nadhani mnada wa pili bei yake imekwenda vizuri. Kwa hiyo bei imepanda, imeongezeka kama senti 70. Kwa hiyo ni tija kwa mkulima kutokana na bei ya ufuta. Kwa uzoefu wangu, mfumo wa malipo, kwa mfano mnada wa kwanza uliofanyika pale Kanga, pesa baada ya mnada pesa inaingizwa baada ya masaa 48. Kwa hiyo nadhani kwa kufika mpaka kesho mida kama ya saa 10 au saa 8 pesa zitakuwa zimeshaanza kuingia katika akaunti ya kila mmoja mmoja.
Naitwa Vincent Diamond Msawila, ni mkulima. Kwanza mnada wa leo umeenda vizuri kinyume na matarajio ya watu walio wengi, maana bado kuna hofu ile kwamba yasije akarudi yale ya msimu ule wa pamba. Lakini kwenye mfumo wa malipo walio mnada wa uliouzwa tarehe 5 mwezi wa 5, malipo hayakuchukua masaa mengi, maana waliuza tarehe 5, tarehe 6 saa 4, saa 6 asubuhi, saa 6 mchana malipo akawa yamelipwa. Kwa mfumo wa malipo umekaa vizuri, na hapa leo watu wa benki wametuahidi kwamba mambo ni chapchap, yani kwamba baada ya taratibu zote kukamilika haiwezi kufika kesho saa 12 mkulima atakuwa amelipwa. Kwa hiyo
Kwa majina anaitwa Giniveva Liseni Mbudhi, ni mkulima kutoka kijiji cha Chang'ombe. Nimefurahia sana na ununuzi wa ufuta wa mwaka huu, kwa sababu miaka ya nyuma yote tulikuwa tunauza kwa madebe. Sasa hivi tumeelimishwa na tumekubali, tumeuza stakabadhi ghalani kwa kupima kwa kilo. Tumefurahi sana. Changamoto inayotupata sisi wakulima ni mifuko. Mtu anakuwa na kazi, anakuwa amefeli mifuko, hivyo inampelekea mtu anakosa kumaliza mzigo wake kwa pamoja kwa bei ya wakati. Ila tunafurahi kwa sababu tumeuza vizuri na mnada umeenda vizuri.
Anaitwa Tukusuga Richard Mwankusie. Mnada wa leo umeenda vizuri. Tunawashukuru wanunuzi walio kwa bei walizotupangia kwa siku ya leo. Sisi wakulima tumezifurahia.
Kwa majina anaitwa Noelia Zembe. Mnada wa leo umeenda vizuri. Kiukweli tumeufurahia vizuri, bei nzuri. Kwa ushauri, mimi naomba tu mabosi waendelee kupandisha bei zao, kuongeza bei, ufuta bado upo mwingi.
Kwa majina anaitwa Zedekia Solomon Osano, ni mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya wilaya ya Songwe. Mkakati wa halmashauri ni kuhakikisha tu kwamba minada tuendelee kutangaza soko kadiri inavyowezekana, kwamba angalau ikiwezekana kila baada ya wiki tuwe tutafanya soko ili wakulima waweze kupata hela na hatimaye iweze kuwasaidia katika mahitaji yao. Mwakani tunatarajia kuwapa wakulima mbegu bure, na kwa mfumo huo tunawahimiza waweze kujitokeza kwa wingi na tunahitaji tuongeze uzalishaji. Kusudi letu ni kwamba waweze kupata tija zaidi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.